Mtazamaji wa Global TV, tunakukaribisha kumtazama kijana Ibrahimu ambaye yeye ana kipaji na karama. Kwenye mahubiri tunaga kipaji, tunasema ana karama ambayo amejaliwa na Mungu ya kuhubiri. Na hapa tulipo sisi tupo kama bondeni hivi, yupo mlimani kidogo. Haya yalikuwa ni machimbo ya watu walikuwa wanachimba kokoto. Kwa hiyo hapa tulipobakia ni yale mabaki, tuliposimama sisi ni mabaki ambayo yalibakia baada ya kokoto kuchimbwa. Kwa juu kumekuwa kama kuna kamuinuko na kamlima ambako kijana Ibra au mtoto Ibra yeye ameitengeneza madhehebu yake kwa ajili ya kutoa huduma ya kuhubiri neno la Mungu na kuwaombea watu mbalimbali. Kwa hiyo sisi leo tutakuonyesha ni kwa namna gani huduma anaitoa na inawagusa watu kwa namna gani. Lakini pembeni tunaona watu wazima wametuzunguka, lakini pia pale yuko watoto wenzake. Lakini kikubwa pia tutaenda kuongea na wazazi wake pamoja na yeye Ibra, tujue hii huduma inawagusa watu kwa namna gani. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mtu wa miliki ya Mungu, naitwa Korumba Rebabas, ambaye tutakuwa wote kuanzia mwanzo hadi mwisho, na kameramani wangu wa siku ya leo anakwenda kwa jina la Imidi Mshana, ambaye atahakikisha picha hizi ziwe na quality na ubora wa kufurahisha wewe.
Amri 10 za Mungu. Ya kwanza, ndimi Bwana Mungu wako usiabudu miungu mingine. Ya pili, shika kitakatifu siku ya Mungu. Ya pili, usilitaje bure jina la Mungu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ya tatu, shika kitakatifu siku ya Mungu. Ya nne, waheshimu baba yako na mama yako, pata miaka mingi na duniani. Ya tano, usiue. Ya sita, usizini. Ya saba, usiibe. Ya nane, usiseme uongo. Ya tisa, usitamani mwanamke asiye mke wako. Ya 10, usitamani mali ya mtu mwingine. Ya kwanza inasema yeye ndiye Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Waliabudu Babeli na wakafia na Babeli. Waliabudu ndama ya dhahabu na wengine wakafia jangwani. Walifia jangwani, walikula kitu wasichokijua. Waliabudu ndama ya dhahabu. Mmekuwa mkiabudu masanamu, masanamu makubwa, mnasema ni Bwana Mungu wenu, mtaadhibiwa. Dhambi zimewajaa, mnaona twende tukatubu kila dhambi, wakati Mungu amesema. Somo la jana lilikuwa linasema ya kwamba ukimwita Mungu wakati wa taabu, naye atakuja. Mwita Mungu hata nyumbani kwako, si lazima kanisani. Mganga wanakimbilia makanisa yaliyokuwa na masanamu, ndio wanakimbilia. Muuliza mwenzako swali ya kwamba kwa nini mganga anakimbilia kanisa yaliyokuwa na masanamu? Atakujibu na kusema anakimbilia kwa sababu kule hakuna maombi, kule hakuna maombi, ndio maana anakimbilia. Unakimbilia, lakini ipo siku utachomoka, ipo siku utachomoka. Somo linatoka leo, utajifunza amri ya nne. Amri ya nne ndio leo ambayo inasema waheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi. Mithali 3 inasema, mwanangu, shika sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, kwa maana zitakuongezea wingi wa siku. Ni wingi wa siku upi? Ndio maana nasema heshimu baba yako na mama yako, pate miaka mingi na duniani. Kazi yako ni kunyanyua nyumba na kufukia na mawe. Baba yetu, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Ulisema kupitia neno lako Hesabu 6 mstari wa 24, ile sura ya mstari wa 25, ile mstari wa 26. Ulisema Bwana akubariki na kukulinda, Bwana akuangazia nuru za uso wake na kukufadhili, Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ulisema kupitia neno lako Zaburi ya 72 ule mstari.
Yesu nikiomba na kuomba.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.